Kwa miaka mingi watu wamekuja na aina mbalimbali za suluhisho la shida zinazohusiana na uke, hadi kufikia hatua ya utumiaji wa krimu zenye harufu nzuri na kukaa juu ya maji ya moto yaliyochanganywa na dawa ya kuua viini kuzuia maambukizi. Na hivi karibuni kumezuka kitu kinachoitwa Yoni Pearls, ambazo wengine hurejelea kama mifuko ya chai ya uke. Inaaminika kuwa Yoni Pearls zina uwezo wa kuondoa sumu kwenye uterasi, kusafisha uke na hata kuufanya uke kuwa mdogo. Pakiti hizi zina mimea kama motherwort, ostal na wengine wanadai yaliyomo ni siri za biashara. Lakini zinafanya kazi kweli? Hebu tutafute.
People call them tea bags that you put in the vagina for vaginal detoxification. But ideally, it's a bag that contains some herbs, basically 7 herbs, which are believed to help in vaginal detoxification and reducing vaginal infections. They're not FDA approved, so I cannot really comment much on whether they are safe or not, but I've gotten quite a number of patients who get issues after using the pearls. The herbs are irritant. It's like putting something caustic in the vagina. We don't have any research on Yoni Pearls, so I do not know whether it can cause a miscarriage or not. I cannot comment on that. Honestly, I don't prescribe Yoni Pearls, and the patients who come to me on Yoni Pearls, I usually discourage them against it, because you see, if they were to get a complication, I don't have any evidence to back myself.